Ambayo
Hii lazima tuzungumze.
Yes.
Mumekataa chini ya sheria gani?
Mkuu, naomba jina lako, tutakuchukulia hatua in person.
Tunaomba muondoke. Naomba muondoke. Hapana bwana, sio ugomvi.
Yes, kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Sio ugomvi.
Ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Yes.
Nasema ngoja nizungumze na mawakili wangu.
Muda sio wa kuongea hapa.
Naongea
Muda
nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Na mtazamaji, leo hii kwa mara nyingine Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kujikuta katika shida kutokana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na viongozi wa mataifa ya kigeni, kwani wameweza kutoa agizo ambalo linaonekana kuwa ni kero kubwa kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, uchaguzi wa mwaka 2025 ukiendelea kukaribia. Haya yote, agizo hili linaonekana kumpendelea mpinzani mkuu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu, kiongozi mkuu wa chama cha Chadema. Sasa mtazamaji wangu, kabla tuendelee na video hii, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kusubscribe. Hivyo basi, mtazamaji wangu, ningependa uweze kufanya jambo la busara kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii, pia uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, pia turn on notification na uweze kushare video zetu. Naam mtazamaji, kwa kweli hatua hii ambayo imeweza kufanywa na mashirika ya kigeni dhidi ya taifa la Tanzania likimsihi Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kesi ya uhaini iliyoweza kushtakiwa naye Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivi sasa ni wakati mwafaka kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru na pia kupewa tiketi ya kuwania kiti cha urais katika taifa hilo la Tanzania, hatua ambayo itaweza kuzima ndoto za Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa yeye kuongoza jamhuri hiyo ya Tanzania kwa mihula miwili. Sasa mtazamaji, hapo mbeleni kuliweza kuwa na hashtag za no reform no election, hatua ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuivutia kwa pakubwa kwa upande wake, na vyama vingine vya kisiasa kwa kweli viliweza kumuunga mkono na kudai ya kwamba havitaweza kuwa na mgombea mwingine wa siasa katika kiti cha urais, bali nafasi hiyo itaweza kukabidhiwa tu Mheshimiwa Tundu Lissu ili aweze kufanikisha kile ambacho anapenda kukiachieve ya kwamba no reform no election, jambo ambalo Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwake hajaweza kulikubali hata kidogo. Sasa mtazamaji, leo hii ikiwa ni kesi ambayo imeweza kusikilizwa huko Mahakama Kuu, Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kunyimwa hata uhuru wa kujaribu kuwasiliana yeye pamoja na mawakili wake, hatua ambayo bado mashirika ya nje yameweza kuchukua hatua kali yakidai ya kwamba wataweza kuingilia kati kabla ya wakati kumalizika ili uchaguzi wa mwaka 2025 kufanyika. Mtazamaji wangu, haya yote yanazidi kuwa ni habari njema kwa wote wale waliokuwa na nia ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuongoza Jamhuri ya Tanzania, kwani kwa mara ya kwanza mwanga umeweza kung'aa na kuonyesha dhahiri shairi ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu tiketi yake ya kuwania kiti cha urais ataweza kupewa, ijapokuwa ameweza kushikiliwa korokoroni kwa muda mrefu kwa kesi ya uhaini, jambo ambalo mataifa ya kigeni bado hajaweza kukubaliana nalo, hatua ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa njia moja ama nyingine anafahamu kipindi ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuachiwa huru, basi hana nafasi yoyote ile ya kupunguza nguvu ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa nazo kama kiongozi mkuu wa upinzani wa chama cha CCM. Mtazamaji, amini usiamini, kutokana na hashtag ambazo ziliweza kuonyeshwa na upinzani ama na Watanzania ambao wangependa mabadiliko yaweze kufanyika kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025, kwa njia moja ama nyingine, Wote hao wanaweza kumpigia kura Mheshimiwa Tundu Lissu na huenda akaweza kuibuka kuwa mshindi, jambo ambalo Tanzania wengi wanazidi kuliombea siku baada ya siku, ijapokuwa hawana imani kama litaweza kufanyika. Ila habari njema ni kwamba mataifa ya kigeni hayajaweza kuvunja mioyo ya wale wote wanaozidi kumfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu, wakidai ataweza kuachiwa huru na hata kuwania nafasi yake ya urais. Sasa mtazamaji, swali ni je, wewe hapo ambaye upo tayari kupiga kura utaweza kumpigia Mheshimiwa Tundu Lissu ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Pia ni vyema iwapo utaweza kutuachia maoni yako na sawia, iwapo ungependa Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kuchukua kiti cha urais katika taifa jirani la Tanzania, tuachie maoni yako. Na je, iwapo Rais Mama Samia Suluhu Hassan hataweza kubadilisha kile ambacho anazidi kukifanya hivi sasa na aweze kushinda uchaguzi huu wa mwaka 2025, je, ushindi wake atakuwa ameweza kuupata halali? Haya yote ni kutokana na ushindi wa awali. Sote tunafahamu kwamba ushindi anaozidi kuongoza ama nafasi anayozidi kuishikilia ni yake aliyekuwa Rais Magufuli aliyeweza kuaga dunia katika hali tatanishi. Sasa mtazamaji wangu, ni vema iwapo wewe hapo utaweza kutuachia maoni yako, ila cha muhimu usisahau kusubscribe, share, comment, kwani ndiyo njia pekee ambapo utaweza kutupa malipo, nasi hapa tutaendelea kuwa motivated kuwa kituo nambari moja cha kukuletea taarifa. Bye bye until the next video.
Ana haki ya kumsati mteja wake hata kule chini, lakini afande asubuhi makataki kusumbua. Vitu ambavyo si sawa sawa. Haya masuala na tuone client communication hairuhusiwi kuingiliwa. Yaruhusu polisi na magereza hapana. Nazungumza nini? Tunapeana nyaraka gani? Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo no, nyang'anya. Ungeanza kukutana. Hamruhusi kufanya hivyo askari. Yaani wewe sasa chini ya sheria gani
Yaani moja hapa kuna issue ambayo
Umekataa chini ya sheria gani?
Naomba jina lako.
Naomba muondoke.
Utakuchukulia hatua.
Naomba muondoke. Hapana bwana,
sio ugomvi. Kwa sababu haki ni haki ya kikatiba.
Naongea nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini? Naongea nao lini?
Kitu mnachokifanya. Tunaongea gani? No, hamna tunazungumza naye. Hakuna, sikiliza. Kwa nini kwanza mnaingilia communication kati ya mimi na yeye? Nani? Naomba jina la mtu.
Na mahakamani
Tumezungumza naye mahakamani. Nani? Nataka jina la aliyechukua hii kwanza.
Hii ni ya kufunguliwa kesi. Bwana afande, sawa. I'm taking note of your nani. Unaweza kuwa na nguvu zako huko, lakini usifikiri ni hivyo. Not everyone can be messed around.
Ya mwisho tu hayo.